Vitu viwili vikubwa ambavyo sivielewa ambavyo Mkristo anavihitaji akiwa akimpokea Yesu Kristo. Kitu cha kwanza unahitaji Bwana akae ndani yako, Mungu aingie ndani yako. God in you. God is in you. Mungu ambaye ataingia ndani yako. Mungu akiingia ndani yako, kuna vitu ambavyo anakupa vya haraka haraka. Namba moja, kitu ambacho Mungu anakupa akiingia ndani yako, anakupa akili ya kupambanua vitu. Mungu akiingia ndani yako kwa haraka haraka, kitu kikubwa anachokupa, anakupa hekima ambayo tunaiona kwa Sulemani. Mungu akiingia ndani yako, anakupa maarifa ya kuweza kupambanua vitu. Mungu akiwa ndani yako, anakuongoza nini cha kufanya na nini cha kuacha. Lakini kuna kitu kinaitwa Bwana pamoja na wewe. Mungu akiwa pamoja na wewe ni kwa ajili ya kukulinda, ni kwa ajili ya ulinzi, ni kwa ajili ya kukuvusha, ni kwa ajili ya kukusaidia. Leo nakuja kumintroduce Mungu akawe pamoja na wewe. Biblia yangu inasema katika Samueli wa kwanza 18 mstari wa 12, anasema na Bwana akawa pamoja na Daudi. Bwana akawa pamoja na Daudi. Bwana akawa pamoja na Daudi. Ukienda kwenye Samueli hiyo hiyo 18 mstari wa 14, Biblia inasema na Daudi akatenda kwa akili, akafanya mambo yote na kwa akili, na Bwana akawa pamoja naye, na Sauli akamwogopa. Kwa nini? Sauli akagundua Bwana yuko pamoja na David, Bwana yuko pamoja na David. Hakuna kitu nitakachofanya kikafanikiwa kwa sababu Bwana yuko pamoja naye. Bwana ndiye anayemlinda, Bwana ndiye anampa hekima, Bwana ndiye anampa busara, Bwana ndiye anampa ushindi. Siwezi kumzuia, maana Bwana yuko pamoja naye, maana Bwana yuko pamoja naye. I don't know, nataka leo Bwana akawe pamoja na wewe, akawe pamoja na familia yako, ukamwone Mungu akiwa pamoja na wewe. Oh my God.
Kuwa mwanafamilia wa Jesus Embassy, tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu.